Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana mtoni Yordani. Yesu anakwenda kwa Yohana mtoni Yordani ili abatizwe. Yesu hakuwa na sababu ya kubatizwa kwa sababu hakuwa na dhambi. Pili, ubatizo wa Yohana ulikuwa ni wito kwa dhambi kutubu ili wastahili kumpokea Masia, yaani Kristo. Na Yohane alijua ukubwa na utakatifu wa Kristo na tofauti kati ya ubatizo wake Yohana Mbatizaji na ubatizo atakaotoa Kristo, akisema, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili hata kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ndiyo maana Yohana alisita alipoona Yesu anamjia ili abatizwe. Sasa tunajiuliza kwa nini alikwenda kubatizwa na Yohana mtoni Yordani? Yesu alifanya hivyo kutakatifuza maji ya ubatizo. Mtakatifu Agustini anasema Yesu alipenda kubatizwa na Yohana katika maji ya mto Yordani ili kufanya maji ya ubatizo yawe na nguvu ya kutakasa. Alipenda kuonesha unyenyekevu na mshikamano wake na watu aliowajia kuwakomboa. Kama nabii Isaya anavyotabiri, alihesabiwa pamoja na wakosaji kwa kuwa alichukua dhambi za wengi na kuombea wakosaji. Kitabu cha nabii Isaya sura ya 53 aya 12. Alipenda pia kuonesha utii wake. Yohana alialika watu wote kubatizwa. Yesu pia kama mwanajamii husika aliitikia pia. Yeye kama Mungu mtu alizaliwa kati ya watu wenye midomo michafu, hivyo akawatangulia watu wake katika safari ya kujitakasa kumwelekea Mungu. Yesu alitaka pia kutuhimiza juu ya umuhimu wa kubatizwa sisi tunaotaka kumfuata. Waisraeli walivuka mto Yordani baada ya kukaa jangwani zaidi ya miaka 40 kabla ya kuingia nchi ya ahadi, wakiwa wametanguliwa na makuhani waliokuwa wamebeba sanduku la agano. Mara tu baada ya nyayo za miguu yao zilipogusa maji ya mto Yordani, maji yalisimama na Israeli wakavuka salama. Kitabu cha Yoshua sura ya 3 hadi sura ya 4. Hivyo tendo la Yohana kubatiza mto Yordani lilikuwa linawakumbusha tukio hilo la wazee wao miaka mingi iliyopita. Yesu pia kama kiongozi wa ukombozi mpya alipaswa kutangulia wakombolewa kuvuka Yordani kuingia katika nchi ya ahadi, yaani mbingu. Yesu alipenda kubatizwa na Yohana ili atushirikishe utukufu wa sakramenti ya ubatizo na neema tuzipatazo kwa sakramenti. Injili ya Yohana sura ya 3 aya ya 5. Pili, Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa hua. Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 1256 inathibitisha hili. Ubatizo hutuletea Roho Mtakatifu na mapaji yake, ili tuweze kuwa wafuasi wa Kristo tayari kujenga mwili wa Kristo, yaani kanisa. Tunapewa neema za kimungu, imani, matumaini na mapendo kama alivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Tatu, sauti ilisikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti ya Mungu Baba ilisikika kuthibitisha uwepo wake pamoja na Mwana na Roho Mtakatifu katika tukio hilo la ubatizo. Basi nasi tunapobatizwa tulijiliwa na Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuthibitishwa kuwa wana wa Mungu. Barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso sura ya 1 aya 4 hadi ya 6. Kwa njia ya Kristo tukistahilishwa kumuita Mungu Aba, yaani Baba. Barua kwa Warumi sura ya 8 aya ya 9. Basi wapendwa, leo tunapoadhimisha sikukuu ya leo, tukumbuke ubatizo wetu na neema ya ubatizo tuliyoipokea.
Ya kuondolewa dhambi ya asili na kufunguliwa milango ya mbinguni, neema ya kuwa wana wa Mungu na wana wa kanisa. Basi tuilinde neema hii ya ubatizo ndani mwetu, tujigambe na kulinda heshima hii ya kuitwa wana wa Mungu, na kamwe tusipoteze. Kama Mtakatifu Paulo asemavyo, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona Bwana kama alivyo. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Natazama sauti ya Baba ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, ninayependezwa naye. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu.